Ninamshukuru Mungu pamoja nawe kwa baraka ya maisha ya kutupa tena uhai wa kuwa na fursa ya kutimiza mapenzi yake hapa duniani. Siku ya leo tunayo nafasi tena, Roho Mtakatifu kupitia neno lake akitufunulia siri za kiungu, siri za mbingu, siri ambazo Mungu ameziweka katika neno lake ili sisi wanadamu tulioamini katika uwepo wake na utendaji wake wa kiungu tuweze kufanikiwa katika dunia. Siku ya leo Roho Mtakatifu anatufundisha, anatufunulia siri ya miujiza ya maneno. Mtu wa Mungu, maneno tunayoyatamka si maneno kwa maana ni vitu vinavyotamkika vikapotea, lakini hapana, asili yake ni ya kiroho. Maneno ya kwanza kutambulishwa katika ulimwengu tunapopitia Biblia ni pale Mungu alipokuwa katika uumbaji. Maneno ya kinywa chake alipoyaachilia, tunaona uumbaji ukitendeka sawa sawa na yale maneno alivyoyatuma. Lakini neno la Mungu linazidi kutufundisha. Hata Yesu alipokuwa na wanafunzi wake katika Injili ya Yohana 6:63 alisema, maneno ninayowapa ni roho tena yana uzima. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, maneno tunayoyaongea ni roho, ni roho kamili, kwa maana kwamba yana nguvu za kiroho, ambayo kwa maana ni nguvu za kiroho, ina maana hayawezi kupotea na yana nguvu ambazo zinaweza kutenda jambo zuri ama baya. Neno la Mungu linatufundisha katika Mithali 18 mstari wa 20 mpaka 21 kwamba kila mwanadamu atashibishwa na maneno ya kinywa chake, atashibishwa na maneno ya kinywa chake, na kwamba katika kinywa cha mwanadamu Mungu alipomkusudia aliyemuumba na kumuokoa, ameweka nguvu ya uzima na nguvu ya mauti, kwa maana ya kwamba ameweka uweza wa kuweka chanya maneno tunayoyatamka yakatenda mambo mazuri, lakini pia ameweka uhasi ili kwamba tukitamka yaliyo mabaya pia yakatimie. Na tunaona asili ya mambo yote mema yanayotenda katika chanya ni mambo ya Mungu, na maneno yote yanayotenda katika uhasi ni maneno ya kipepo, ni maneno ya kishetani, ni maneno ya kushindwa, ni maneno ya kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini Kristo Yesu anasema maneno aliyotupa yana uzima, tena yanaweza kujenga, tena yanaweza kuponya, tena yanaweza kubariki, tena yanaweza kuongeza, tena yanaweza mambo makubwa sana. Neno la Mungu katika Isaya aya 65 mstari wa 11, neno la Mungu linatuthibitishia tena kwa mara nyingine kwamba yeye Mungu analiachilia neno likaja duniani kama vile mvua inavyoonyesha toka mbinguni kushuka chini, na hiyo mvua ikishuka itakutana na mimea na mazao. Hayo mazao yakipata ile mvua, hakika hayatakuwa bure, ni lazima yatazaa matunda. Hivyo hivyo neno la Mungu lililoachiliwa kwa ajili yangu binafsi, kwa ajili yako, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kusanyiko fulani, kwa ajili ya majira fulani, neno hilo hakika halitarudi mbinguni bure. Neno hilo ni lazima litazaa matunda. Neno hilo ni lazima litakuwepo. Maombi yetu siku ya leo, mimi na wewe, baada ya kufunuliwa siri hiyo, tupambane kiroho kukutana na maneno yetu yaliyo bora, maneno yaliyotumwa kwetu au maneno tunayoyaachilia kwa ajili ya kutujenga, sio kutubomoa. Lakini pia mtu wa Mungu, katika ulimwengu huu wewe ni shahidi na mimi ni shahidi. Watu wengi tumeumizwa, wameumizwa kwa sababu ya maneno ya kusikia. Kumbe ipo nguvu ya kinywa kutamka maneno kinyume. Kwa mfano, mtu atakaposikia maneno kwamba amesemwa, amedharauliwa, ametukanwa, umesikia, lakini wewe unasema nini? Simama ukatae yale maneno kwa kupitia neno la Mungu. Yesu Kristo alipokutana na shetani, shetani alimwambia maneno mengi yaliyomwingia masikioni. Kristo Yesu hakutaka kumjibu shetani alivyotaka. Alijibu kwa maneno yenye uzima, maneno yanayojenga. Mimi na wewe ni wazaliwa katika Kristo Yesu, tumezaliwa mara ya pili, ni uzao wa Mungu. Tuanze kujibu maneno yanayoumba Yanayobariki, yanayoponya, yanayofariji, yanayofanikisha na si vinginevyo. Mfano, katika siku za leo, ukiamka asubuhi ukakutana na hofu, ukakutana na mashaka, ukakutana na namna yoyote ile, unalo neno la Mungu linalosema mimi ni mshindi katika yote, maana Kristo Yesu ananishindia katika yote. Ukikutana na jambo kwamba kuna magonjwa yamekuingia mwilini, ni kweli unaumwa, lakini lipo neno kwamba Kristo Yesu kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ukisikia labda kuna mtu anakutishia kukuloga, uchawi na nini, lipo neno linalosema hakika aliyeamini hakuna uchawi wala uganga katika nyumba ya Yakobo. Ukisikia jambo lolote lililotumwa kwako la uharibifu, imeandikwa tena katika Isaya kwamba hakuna silaha itakayotumwa kwako itakayofanikiwa. Mtu wa Mungu, uwe na siku njema na Mungu akubariki kwa kinywa chako.